Huenda hujui ni kwa nini wewe upati pesa. Watu wote wanapata pesa, wewe upati pesa. Unajua ni kwa nini? Huenda unahisi au unaona watu vitu wanavyovifanya katika maisha yao ni kama maigizo au ni kama vitu vya kufikirika. Mimi nataka nikuambie ukweli, ewe ndugu yangu, kupata pesa ni rahisi endapo utajua siri hizi. Leo ninakupa siri ya kwanza ambayo wewe hujui na mtu akifanya unaona kama ni vitu vya kufikirika. Fanya hivi, wewe una biashara, una kazi yako, una jambo lako lolote unalolifanya katika maisha yako, ili kukaa karibu na pesa au kuivuta pesa au pesa iwe na wewe, ni vitu simple ambavyo siri zake unaweza ukajiuliza. Jambo hili tu ufanye uwe karibu na pesa, jambo hili tu ufanye uweze kupata pesa. Hapana ndugu, siku zote siri zilizofichwa ni kama vitu vya kitoto katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao ni wa ndani, ambao ulimwengu huu hakuna binadamu ambaye ni rahisi rahisi kuweza kuufikia. Nikisema hivyo mtanielewa, lakini wapo ambao hawatonielewa. Kwa hiyo ni lazima ufungue nguvu ambazo zinakumulika wewe kutambua siri ambazo wewe upate pesa. Siri ya kwanza, pesa hii ambayo ni makaratasi yaliyoundwa na binadamu yakaidhinishwa na nchi fulani kutumika kuwa ni pesa ambayo wewe unaitafuta. Unaweza ukapata pesa na unaweza ukaivutia pesa kokote ulipo. Mimi huwa nikisema ukinifata ni lazima ufanikiwe, na ndiyo maana katika grupu au chama changu siamini katika umaskini, tunaamini katika mafanikio, tena kwa haraka. Ila siri hizi ni lazima wewe uzijue. Kitu cha kwanza, hii siri ninawaibia, nadhani hamjasikia kwa mtu yeyote. Ni siri ambayo wewe inatakiwa utafute dola au utafute pesa yako ya nchi yako, lakini mara nyingi dola huwa ina nguvu kama wewe ni mtu wa kusafiri, mtu wa biashara, mtu wa kukutana na watu tofauti. Lakini vile vile pesa yako ambayo ni ya thamani ya mwisho ni shilingi 10,000, lakini dola tunaweza tukaanza kutumia kuanzia shilingi $1 na kuendelea. Kinachotakiwa wewe ufanye ni kitu simple sana ambacho ninaweza nikakuonyesha vizuri kabisa. Sawa? Kinachotakiwa wewe ufanye, tafuta marashi ya namna hii au perfume unayotumia wewe. Tafuta na udi mmoja. Sawa? Utachukua ile pesa ambayo nitachukua, mfano pesa ndio hii, utapaka au utapuliza noti zako tatu, noti nne, pamoja na udi wako ambao tayari unawaka sehemu yoyote ambacho ndiyo himaya yako. Ukishamaliza, chukua zile pesa ulizoweka marashi, nenda kadumkize kwenye ndoo ya maji ambayo wewe hutotumia sabuni kuogea. Wewe ogea yale maji. Hiyo pesa wewe ikishabaki, chukua iweke au katumie. Hii ni siri moja kubwa sana, na hakuna mganga au mtu yoyote atayekuambia, na akikwambia huyo mtu tayari yeye kaishafungua, kaishafunguka na kaishazama katika ulimwengu fulani wa kuona vitu fulani. Wewe utakuwa ni rafiki wa pesa. Endelea kuogea, wewe utakuwa rafiki wa pesa. Ninasema hivyo kwa namna gani? Mimi mwenyewe ninafanya michezo hiyo, ninaogea sana pesa. Kwa hiyo mimi sikauki pesa. Lazima kitu kizuri ule na ndugu zako, lakini uwe mkweli. Hizo ni siri. Lakini siri nyingine ya pesa, kuvuta pesa. Pesa inapenda sana makafara.
Kwa sababu katika ulimwengu fulani pesa ina vitu ambavyo imevisimamia. Pesa ina vitu ambavyo imevisimamia, na hivyo vitu huwa vinaamuru, huwa vinaruhusu pesa ikufikie, kwa sababu tayari unakuwa umeshaiomba, umeshaihitaji. Lakini pesa huwa haiji moja kwa moja mpaka pesa iliposimamiwa iruhusiwe kuja kwako wewe kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana ukiwa pesa imekubali kuja kwako wewe, unaweza ukafanya jambo dogo likakunufaisha na likakufungulia kujua pesa. Lakini siri hizi hawezi kukupa mtu ambaye mwenye roho mbaya au yeye mwenyewe alifanyiwa. Siri hizi ni lazima atoe ambaye anazifanya, akimaanisha kama mwalimu. Ndiyo siri hizi akikupa, ukifanya utafanikiwa. Uwe umeajiriwa, uwe unafanya biashara, ogea sana pesa. Ogea pesa, itakusaidia. Lakini siku nyingine nitakuja kuwafundisha maana ya kuwasha mshumaa saa 6 usiku. Wewe ukitaka faida kubwa, hizi ni baadhi nimezitoa, ila ukiwa kwenye chama, ukiwa kwenye grupu, utajua mambo mengi sana ambayo wewe yatakufungua mwangaza na utakuwa ni mtu wa karibu na pesa. Tunaamini kila mtu anahitaji mafanikio, hakuna anahitaji shida. Na kwa nini wengine wapate mafanikio wewe uwe nyuma? Ni kwa sababu kuna siri ambazo ni kama za kijinga, ukiziangalia ni kama za kijinga, lakini ndio siri za kukutoa wewe hapo ulipo kusogea sehemu unayoitaka. Na ndiyo maana kutoa kafara, hata mitume wa zamani waliopewa uwezo zamani, waliokuwa karibu na kusema na mamlaka, kusema hata ukaribu na ishara za Mwenyezi Mungu ambazo walijaliwa zamani, walikuwa wanatoa kafara. Kama ulifichwa katika kitabu chako cha dini, kifuatilie. Na Mwenyezi Mungu alikuwa anapima watu kwa kuwapa kwa kuwaishisha vitu wafanye, na waliokuwa wanafanya walifanikiwa kwa sababu ya imani zao zilikuwa zimetimilika. Lakini kitu kikubwa unachotakiwa ni kuweka imani iliyotimilifu, na imani ni bayana ya vitu visivyoonekana. Ndiyo maana watu wanafanikiwa. Leo nimekupa somo refu kidogo kidogo, utazidi kuelewa. Ila ukiwa ndani ya chama kuna vitu vingi utavijua na utafanikiwa. Asante sana Genius Hood, unakaribishwa kujiunga, lakini uwe na shughuli yoyote unafanya. Tutakuunga vipi kama hufanyi kitu chochote? Ni uongo. Lazima ili ufanikiwe au upate mali, lazima kuna kitu unakifanya. Hakuna mganga atakwambia utapata utajiri wewe kwamba mali zije tu bila mali zije ufanikiwe. Yaani wewe hata kushona ushoni, hata kupiga deki upige, hata hujaajiriwa, utakuwa unatapeliwa katika mamitandao au mtu atakwambia hivyo. Lakini kufanikiwa kupo, utajiri upo kama kuna kitu unafanya. Na ndio maana lazima kuna kitu ukifanye ili mali ije, hata kama ni kidogo. Hiyo ndio siri ya kwanza. Na siri nyingine, usiamini mtu atakupa mafanikio wakati yeye maisha yake yenyewe yanayumba.